Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Filemoni Ignasi Maliga, katibu wa kwaya ya Mtakatifu John Bosco Kibaha Tumbi inayohudumu katika parokia yetu ya Mtakatifu John Bosco Kibaha Tumbi katika uimbaji na pia katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ndugu zangu, tunapoelekea kuadhimisha sherehe hii kubwa kabisa inayoadhimishwa kila mwaka kwa heshima ya Mtakatifu John Bosco tarehe 31 mwezi Januari kila mwaka, basi sisi pia tumeamua kusherehekea sherehe hiyo kwa namna mbalimbali, lakini adhimisho hilo pia likiambatana na kutafakari kazi alizozifanya mtakatifu huyu Yohane Bosco ambaye ni msimamizi wa kwaya yetu na pia parokia yetu. Mtakatifu huyu kwa ufupi alizaliwa mwaka 1815 katika kijiji cha Beki katika mji wa Castelnuovo, kilomita 50 kuelekea katika jiji la Torino. Ni mji maarufu kabisa, jiji maarufu ambalo viwanda vingi vilijengwa. Kwa wale Wakongwe watakumbuka kuna gari inaitwa aina ya Fiat, maana katika jiji hilo ndiko lilikotengenezwa, yani kirefu chake ni Fino Italy Automobili Torino. Mtakatifu huyu alikuwa katika familia ya kawaida, akilelewa katika malezi ya hali ya chini kabisa. Baba zake na mama yake hawakuwa matajiri, lakini pia akilipenda kanisa. Alipadirishwa mwaka 1841 na akiwa na miaka 25 akawa padri kijana kabisa, lakini Mungu alijalia kuwa na karama ya kuwapenda vijana. Alifanya kazi nzuri ya utume wa vijana, kuwakusanya vijana ambao wametawanyika, wasiokuwa na walezi, wanaoishi mitaani, ambao kwa sasa tungeita machokola. Kwake yeye ilikuwa kazi ngumu, lakini kwa msaada wa Mungu aliweza kuwakusanya vijana na hata wengine wakapata madaraja matakatifu, wengine wakawa mapadri. Akaanzisha vyuo mbalimbali katika sehemu alizokuwa akiishi, yani Ontario, akawafundisha ufundi na kazi mbalimbali. Lakini katika dunia leo basi tunamkumbuka sana mtakatifu huyu kwa sababu ameweza kufanya kazi kubwa ya kuandaa kanisa la Mungu. Tutaendelea na masimulizi haya ya Mtakatifu John Bosco katika kipindi kingine. Tumsifu Yesu Kristo.